Haya, before niongee, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu iko hapa, hii mafundisho lakini wana act, lakini wanafundisha watu. So Sheikh mwenyewe peleka bibi yake afanyie tizi na mwanaume mwingine. So fundisho nakuja hapa, usikubali binti yako, wife yako, dada yako afanyiwe tizi na mwanaume, kwa sababu kuna tizi zingine lazima mwana ashikwe, kama hii sasa anashikwa hapa. So bwana yake amemleta hapa, anashangaa bwana, mbona anamshika, mbona unamkaa chini, ufai hivyo. Lakini kocha oni mtu akufundisha tizi, kuna tizi zingine lazima akushike, zingine lazima akuonyeshe vile mkono unawekwa. Lakini sasa mi kitu nawaambia, mafundisho ambayo iko hapa, wacha wanawake wafundishwe na wanawake, ikuwe ni chochote wafundishwe na wanawake, wacha wanaume wafundishwe na wanaume. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu, hakuna shortcut wala hakuna mix. Kama ni tizi, aende tizi, afundishwe na wanawake, chochote afundishwe na wanawake. Wanawake wabaki wanawake, wanaume wabaki wanawake, walimu wa wanawake wabaki walimu wa wanawake, walimu wanaume wabaki walimu wanaume. That's the sheria of Islam. So wacha uangalie hii kipindi ambao nitaongea juu yake after kuwatch mimi na wewe. Tuendelee.
La ngoja bana, la ngoja kocha, ya wewe una akili?
Vipi tena ndugu yangu?
Wewe una akili kocha? Angalia kama huna zoezi lingine mpaka kumwambata nyuma mke wangu tena mbea matoya.
Sasa mwili utafungukaje?
Mi si duyuthi bwana Somoe, mimi si duyuthi mke wangu.
Si umeniambia daktari ame
Somoe, mke wangu pole pole, wendo mazoezi utachoka.
Basi tufanye haraka twende.
Ule daktari menambia kijana hatozaliwa sawasawa mpaka ufanye mazoezi.
Sawa.
Hata nendo taweza mazoezi, lakini kiongo jitahidi, jitahidi.
Taweza bwana mazoezi. Mimi nilikuwa nikifanya mazoezi enzi hizo.
Bali kuwa hiyo filumu dhwariti, hiyo filumu dhwari.
Sasa mazoezi ya kukimbia kimbia hapa si kidogo tu. Tukimbia kimbia kidogo, ruka ruka, turudi nyumbani.
Si kukimbia kimbia tu, na ziungo hizo lazima zinyoke, manake chombo ushiki mwezi mbatisia hunu.
Basi harakisha, nitakosa kipindi nyumbani nimalize huku.
Harakisha benzi pindi tu na usimani bei hoyo na bala hatu nutaweza. Basi mambo haya benzi pindi kama ibada. Hela tu wala hangoja hela mwangalia ule kocha wa banga banga ndo huku kocha ni hoyo na hiyo yao.
Vipi hali yako kaka?
Alhamdulillah.
Nasema ndugu yangu yuachelewa kweli.
Vipi na wewe?
Ah, alhamdulillah.
Wewe tulizungumza na simu?
Eh, kwa hiyo daktari amesema
Mashallah. Nakuona. Lazima fanye mazoezi menena kwa hizi wiki mbili zilobaki. Lazima awe anafanya mazoezi ndo hindia iwe nyo imenyooka tu hizi na kombo.
Sawa, mimi ndio mtaalamu wa hayo mazoezi, kwa hiyo haina tatizo.
Sasa mazoezi nkufanya yeye pweke ama tafanya na yeye?
Haina haja ufanye, kwani wewe umebeba kitu humo bana?
Ah, sina kitu tena.
Haya basi tuanze, mimi navua buibui.
Uvue buibui wewe. Uvue buibui.
Sasa nitafanyaje mazoezi na buibui?
Uvue buibui kwani uko holi hapa? Hapa ni wantani chi. Hakuna kuvua buibui na buibui la kasio.
Ah, sawa, hamna tatizo.
Na buibui.
Ah,
Hakuna kuvua buibui.
wewe subiri tu hapo hapo, songa hivi. Songa.
Haya ndani. Bismillah. Pole pole na mke wangu huyo.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, ça dit, j'ai du mal à imaginer ça. Là, le truc.
Ngoja la. Simwambate, simwambate ni mke wangu ti yoyo. Simwambate. Banga banga simwambate, takwambia tena simwambate hoyo.
Smoke ibu.
Wewe keti kwa mbali namna hiyo.
Sawa.
Hela ngoja ba. Hela ngoja. Kocha. Ya wewe una akili?
Vipi tena ndugu yangu?
Wewe una akili kocha? Angalia kama huna zoezi lingine mpaka kumwambata nyuma mke wangu.
Tena mbea mato yangu.
Sasa mwili utafungukaje?
Mi si duyuthi bwana Somoe, mimi si duyuthi mke wangu.
Lakini si umeniambia daktari amekwambia huyu.
Amenambia afanye mazoezi, kunambia ambatwe. Ah, hela inuka. Inuka, mbona wewe mwanamke wewe unitafutilia nini wewe zita?
Kwa hiyo sasa zoezi litofanyika vipi?
Zoezi ikiwa huwezi mpaka kumwambata, naambia mimi nitamfanyia.
Sasa keti dada.
Eh? Ikiwa zoezi
Pole pole.
hela ituuze nyumbani, chombo huwezi kushika wewe, lakini hapa kunyoa kinyunguru iko uko tayari. Ah. Tena udongo kama uloko debeni.
Aha. Mikono shika. Eh. Ah.
Ngoja ngoja. Ndoa.
Nanyosha huu mgongo.
We kocha, hapa palipofika ukuona wewe hunu ni uzinifu ufanyao kocha.
Fanya kazi yako.
Ya wewe dini yako ni Islamu kweli?
Sheikh, lakini si umeambiwa na daktari vipi lakini?
Mazoezi takufanya mazoezi gani wewe zaidi ya kushika Hala nyoosha hanyoosha nkuone hunyosha hiyo zingo hizo.
Sina nyoosha viungo, haya mazoezi ni ya kunyoosha.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah.
Daïla.
Taratibu.
Eh, Non.
Taratibu. Kwa hiyo miezi 9 mimi mmebaki kufagia nyumba kule nyumbani.
J'ai du mal à imaginer.
Miezi 9 mmeosha zombo mimi. Beta kunitolea mimba sasa bado wiki 2.
J'ai même pas fini avec les filles.
Mimi najua kazi yangu.
Baiwa kazi yako gani ikiwa kazi namna hiyo ya kuntoa toa toa maziungo namna hiyo, nenda zako bwana kocha.
Les garçons maintenant qui.
Angalia akusaidie nini wewe Somoe?
Allô?
Somoe. Somoe, nimekwambia fanya heshima. Fanya heshima.
Wakalo.
Wewe ni zalia tu huyu kijana, maana angalia hapa palipofika na meno wewe utanitoa, maana ikiwa nyeupe zisha hela nroka kocha. Wewe nimekuona huna kazi nzuri, wewe huna kazi nzuri, nenda zako bwana kocha, ila tafadhali nenda zako, mazoezi tafanya mwenyewe. Somoe kwa ndia yeo mazoezi takufanya mwenyewe, mke wangu. Nkufanya yeye na ile kufanywa na mimi
Sitaki. Unipige, sitaki.
kutontoa kinyunguru na ile kisha nkakuata misomoe, wewe ni mke wangu bwana. Ami si duyuthi, sitokubali mambo haya. Lia mpaka kwa derea we.
Naenda kumwambia daktari.
Nenda kamwambia daktari, kamwambia na tabibu.
Na sasa fanya operation mimi nitamwambia.
Wewe utakwenda kwa mwana. Nimekwambia utakwenda kwa mwanaweza sasa wewe.
Tutaenda kusaidiana kumtoa.
Utakwenda kwa mwanaweza. Twenende. Heri tukaangalie zipindi huko. Wewe utakwenda kwa mwanaweza, mambo ya daktari, mambo ya kocha wewe, mambo yako mimi sikuyapenda. Utampeka kwa mwanaweza atakandwa kandwa huko. Ah, umezidi wewe.
Najua umependa ulichokiona.
Na kama umependa,
Tafadhali utufollow kwenye page zetu za Jimbo Media, Facebook.
pale YouTube, Instagram.
So umeona ni waigizaji, hata hao wamewasema wawafuate kwenye channel zao. So umelearn nini? Mazoezi, usipelekee mke wako afanyiwe mazoezi na mwanamume. Mazoezi afanyiwe na mwanamke. Simple like that. Hiyo ndio mafundisho iko hapa. Nasikia wengine kwa comment hapo wanaongea, wanacheka, lakini wachukui mafundisho. Au kazi yao ni kuangalia vipindi, lakini hawachukui mafundisho ambayo yanatoka kwa hiyo kipindi. Hii kipindi inaonyesha clear. Bibi yako ni red line kwa mwanaume yote. Hata kama ni baba yako, hata kama ni ndugu yako, ni red line. Bibi yako ni bibi yako. Sawa. Waislamu, fuatini Uislamu. Wacha kufuata masomo ya dunia. Wacha kufuata wazungu. Wacha kufuata mila zenyu. Wacha kufuata akili zenyu. Fuata Quran. Fuata hadithi. Fuata kiasi. Fuata ijmaa. Na fuata maskola na mashekh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.